Karibu tena mwana Mandai TV au mwanafamilia wa Mandai TV katika sehemu pekee ambako hapa tunapata kujifunza ama kujua vitu kwa kina, na huwa ambaye nakusogezea taarifa mbalimbali. Mimi naitwa Sigifridi Sebastian Kiawike, Mo Info Mo Update, ambaye nakupa update mbalimbali. Sasa kuna taarifa nyingi, lakini Geita wana taarifa ambazo zingine zinakuwa za kusikitisha na zingine zinakuwa za kushangaza zaidi. Mustafa Abdul mwenye umri wa miaka 32, mkazi wa Mwamba Sabi, kata ya Nyakumbu mkoani Geita, amefariki baada ya kujinyonga kwa kutumia kamba kwenye kenchi ya ndani ya nyumba, huku chanzo kikiwa ni baada ya mkewe kumtuhumu kuwa anatembea na mdogo wake. RPC wa Geita Eli Mwaipambe amesema marehemu ameacha ujumbe kwamba ameamua kujinyonga baada ya mkewe kumtuhumu kutembea na mdogo wake. Sasa baada ya kutuhumiwa kwamba anatembea na mke wake, ndipo marehemu akachukua huo uamuzi wa kujinyonga kwa sababu aliona kama ni fedhea hivi kwake, ama pengine yeye anaona kama haiko sawa hivi, ndipo akaamua kujinyonga. Hakika inaumiza na inasikitisha kwa kina, lakini kupitia hapa Mandai TV nimeamua kukuelimisha na kukupa habari mbalimbali kutoka hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Kikubwa usiache kusubscribe na comment ili kupata notification mbalimbali ambazo zinatembea sisi muda na wakati wote kupitia hapa pa Mandai TV. Mimi nikwambie nikuage mpaka wakati mwingine kunapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu.